Kati ya vitu anavyoviwinda shetani ni ndoa, kwa sababu katika ndoa ndio kusudi la Mungu linakamilika, na ndipo hapo Mungu anapojitukuza kupitia huo muunganiko wa watu wawili. Kwa anachofanya, anataka na yeye apite humo, awekeze, ili ikiwezekana kwenye ile ndoa naye awe na share, yani naye awe na mlango ambako anaweza akapita ili aibane ile ndoa isishughulikie ufalme wake. Sasa inatokea changamoto imetokea kwa mume hivyo, na changamoto imetokea kwa mke hivyo, naye kuna mahali ambapo chimbuko lake alikuweka mambo vizuri na Mungu, kuna vitu amevibeba. Kwa mfano ndio kuna kati ya vitu ambavyo shetani anafanya, wakati mwingine anaachilia mazingira ambayo hataki mtu fulani aoe, hataki mtu fulani asome, hataki mtu fulani awe na uchumi mzuri. Kwa nini? Kwa sababu anajua huyu mtu akipata ule uchumi na namna ambavyo amejitoa kwa Mungu, huu uchumi utaenda kutumika kwenye ufalme wa Mungu. Au kuna watu wengi watasaidika kutokana na alichokipata, na kwa hiyo yeye hatapata nafasi kule. Kwa hiyo anaweka, na shetani shida yake akishapata nafasi palipo na positive, yeye anaweka negative. Yani yeye na Mungu ni tofauti. Kwa Mungu aliposema nitakubariki, yeye anatamka, anaweka laana. Palipo na uzima, yeye anaweka magonjwa. Palipo na mafanikio, yeye anaweka umaskini. Yani ni vitu vya hivyo. Kwa unakuta kwamba hiyo ni vita. Ni vita ambayo inakuwa imemwanzia mtu mbali sana.